Kusave pesa.
Asante. Hiyo Dodoma Business ina watu 473, lakini ndani ya hiyo 473 sio wote ambao wana save kule kwenye ile nguvu ya buku. Wanao save nguvu ya buku sasa hivi wamefika 36.
Okay. Aha.
Hao ndo ambao hai kwenye hiyo saving group 36.
Kwenye saving 36. Mababa umechukua hiyo kati ya 400 na tumeondoka na 36.
Yes. Sasa hao 36 hao kuna mmoja ambaye alitoa ushuhuda, yeye alikuwa ana shida ya kutengeneza bites. Kwa tulipovunja ule mwezi wa 9 akawa amenunua microwave oven.
Ah, ovena.
Yes. Kwa hiyo akaanza kubake. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu anabake anapeleka shule hizo keki. Kwa hiyo anakuja kwa atoa ushuhuda, jamani mimi nashukuru Mungu Angel, sasa hivi niko hatua nyingine. Sasa katika hao kuna wengine wakasema kwa nini tusifanye malengo ya muda mrefu? Kwa hiyo mwaka huu sasa tukaanza Januari tarehe 2 tukaanza tena malengo ya muda mrefu ya mwaka mzima. Kwa hiyo hapa tumegawanya. Kuna wao ambao wanasave miezi mitatu mitatu, kuna ambao wanasave mwaka mzima. Kwa hiyo hayo pia huyu amependekeza kwamba anataka gari mwaka huu.
We.
Inaitwa Operation Tokomeza Miguu Juani.
Kuna mwingine amependekeza anataka kiwanja.
Nyemo baba umesikia hiyo?
Na mimi mwenyekiti yao nataka kujenga.
Operation tokomeza miguu juani.
Tokomeza miguu juani.
Ndio.
Hiyo operation tokomeza miguu juani hiyo.
Mambo yenu napuzia puzia vichwa, watu wanaondoka ujue.
Watu wanataka kununua gari. Alafu hiyo nyingine operation tokomeza kukaa kwenye nyumba za kupanga hiyo.
Kila kitu ni malengo kabisa.
Mwenyekiti anataka kutoka kwenye nyumba za kupanga.
Nataka kujenga.
Nataka kuhamia kwangu.
Malengo yake anataka kuhamia kwake, ndio maana ana save sasa.
Kwa hiyo ni mwaka mzima wewe unaweka.
Mwaka mzima unaweka
Naweka tu mwezi wa 12 tarehe 16 tutakaa pale mezani viongozi, tutarudi kwenye group feedback, hela ni hii, wewe umechangia kiasi gani, leta. Mhasibu atapitia, ni kweli huyu amechangia kiasi hichi, ushahidi upo, ndio. Tunagawana. Wewe unataka nini, uliandika hapo, nataka gari. Wewe umefikia malengo kiasi gani unacho? Tuangalie gari ya kiasi hicho ulichonacho.
Kwa hiyo tunaenda wote pamoja kwenda kununua hiyo gari.
Kwa viongozi tunajitolea, tunaenda ili mwisho wa siku
Ili manake pesa bwana, pesa unajua aga na nani
ili afanye yale malengo.
pesa ukishaishika inakuwa na mambo mengi na inaingilia kwenye vitu ambavyo hukupanga.
Nikifika tu hapo nje gari tena ya nini mimi?
Ndio, kwa hiyo mwezi wa 12 tutakuja hapa na ushahidi kabisa, yule alisema anataka gari amefikia hivi.
Na gari hili hapa na si wana mkole tunalipanda hilo gari.
Biashara mkoa wa Dodoma. Ingawa sasa hivi kuna wengine wapo wameingia kutoka mikoa mingine ya Arusha na Dar.
Okay.
Kwa hiyo linaendelea kukua siku hadi siku.
Aha. Viongozi wa Dodoma Business Gala, si ndivyo?
Club.
Dodoma, I mean Dodoma Business Club.
Ndio.
Aha. Kwa nini Dodoma Business Club na kitu gani ambacho haswa kiliwafanya nyinyi mkaanzisha hiyo Dodoma Business Club?
Okay, Dodoma Business Club ilianza mwaka juzi, ina mwaka wa 3 sasa. Lakini ilianza kama grupu dogo tu, lilikuwa lina watu kama 12. Sasa tukaona hao watu 12, kwa nini tusiongezeke? Tukaendelea kupeana mawazo, business za biashara, experience, kwa hiyo tukaona tuendelee kuongeza watu. Kwa hiyo likazidi kuongezeka siku hadi siku. Wewe una rafiki mfanya biashara unamweka, huyu ana ndugu tukamweka, tukaongeza.
Yaani hapo mlikuwa mchagui biashara yoyote ile. Hata kama nauza vitumbua.
Yes, tulikuwa tuchague yoyote, mfanya biashara awe mkubwa mdogo, wote.
Ila kutoka Dodoma.
Ikawa ni ndani ya Dodoma tu. Basi tukaenda mwaka jana, tukaona sasa mbona hichi kitu kimekuwa kikubwa, ndo kuingia mpaka kugombea tuzo, support biashara hivyo. Kwa hiyo hivi baada ya tuzo watu wakawa na join Dodoma Business Club, watu wakawa na join wengi. Mpaka sasa tumefika 500 kasoro.
Hongereni sana.
Asante.
Aise, hongereni sana. Tunataka kujua wazo lilitoka wapi.
Anaweza akasema labda ikawa ni kiwango chake kidogo. Tunamshauri akae ya mwaka mmoja, tokomeza miguu juani. Kwamba sawa, sisi tumeshasema kwamba kila wiki ni 20,000 ndani, yani kiwango cha chini. Lakini sasa yeye kama ni anakuwa mwezi kwa kila miezi 12, maana kila mwezi ataangalia katika mshahara wake anakiweka kitu gani. Japo tulidili sisi na wafanyabiashara, lakini sasa kwa sababu nimeona hichi kitu watu wanakipenda, hatuwezi kukataa, kwa sababu yani wote tunatafuta kwamba Usiwatenge.
Ndio.
Kwa hiyo kila mwezi atakuwa anaweka kiwango chake kwa kwamba ni katika mshahara wake.
Kile kama 30,000 sawa, kama 300,000 haya.
Yaani inabidi sasa yeye ajipige, maana wenzake watakuwa wameshasave kwa wiki wiki tayari mara tatu. Yeye inabidi kwenye mwezi mshahara wake awe anaupasua kidogo.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, mimi najua watu wanasikia na wanani. Lawi, hutaki kutokomeza miguu yako juani kwa mwaka huu?
Mimi nataka tokomeza njaa.
Tokomeza njaa?
Mimi yote mmeniweka tokomeza njaa. Mimi nataka
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
au mababa wanasema
Hivyo hivyo mkubwa. Tuko pamoja.
tokomeza njaa.
Inawezekana ya kula, inawezekana wewe unajiwekea muda ukifika wewe ni kula tu.
Nipate hata kagunia cha mchele nyumbani.
Waji. Watajie namba tu taratibu afu watafute.
Sawa. Namba yangu tutatoa namba mbili, ya kwangu na ya Paris.
Na Paris ni katibu ni nani?
Paris ni msemaji wa group.
Semaji, msemaji haya. Alafu msemaji ndo kabisa. Sababu msemaji ndo nalifikisha huko.
Mazungumzo, msemaji ndo angenini?
Okay, msemaji toa namba.
Na mwenyekiti pia.
Sawa. Ngoja nianze ya kwangu. Ya kwangu ni 0743 80 88 27 11.
0743 88 27 11.
Ndio, nirudie.
Nirudie. Alafu sogea kwenye mic.
0743 88 27 11.
Mwenyekiti huyo.
Ndio.
Haya, tuje kwa msemaji.
Okay, mi namba yangu ni 0716 05 65 31.
Rudia tena.
0716 05 65 31. Naitwa Paris.
Ehe. Unaitwa Paris.
Yeah.
Watu watafute wenyewe wao vipi Mtu anataka na naona simu zinaanza kuingia hapo.
Yeah.
Mtu naona anajaribu ipo
Ipo
Yeah.
kweli ipo, ametaja au ametupa namba za gari.
kweli hapa.
Namba za
Kweli.
Sawa, mnawaambia nini wale ambao wanatusikiliza muda huu hapa? Unajua kuna mtu mwingine ndo kama hivyo hawezi kujiwekea. Paris pamoja na Angel. Jambo letu la nipendezeshe nisome. Mwaka huu bado kama kawaida tunaendelea nalo. Kuna Dodoma Business Club mpo nao huko watu karibu 500 na hao wengine wa savings karibu 30 na 40 na tunajua mkikusanyana kama kina mama, kina baba, wazazi, walezi, inawezekana kusaidia katika kuwavalisha wanafunzi uniform. Tunahitaji kwenda kuvalisha wanafunzi uniform mpya. Unajua kuna raha ya kuwa na nguo mpya. Hata mimi tu mtu mzima nikiwa na nguo mpya yoyote tu ile kuna raha yake. Lakini enzi za shule pia ulikuwa unakumbuka ukivaa nguo mpya inakuwa kuna raha zaidi. Kuna watoto ambao wanaenda shuleni kwa kweli ukiangalia hali zao za kiuniform machozi yanaweza kukutoka.
Yeah.
Sasa kwa kuliona hili sisi 103 tunasema nipendezeshe nisome. Na target yetu kwa mwaka 2025 ni kupendezesha watoto 500. Katika wilaya tatu, Chamwino, Kongwa na Dodoma mjini. Tarehe 24 tutaenda, itakuwa ni siku ya elimu duniani. Ndipo rasmi tunaenda kuvalisha watoto. Lakini tarehe 20 ndio mwisho wa kukusanya michango, iwe uniform ama kiasi cha pesa taslim. Kwa mara nyingine mnalipi la kuambia 103.3 CFM, lakini nyinyi sasa, nyinyi kama nyinyi, mnaweza pia kuwashika mkono wanafunzi wangapi? Twende kazi. Tunaanza na mwenyekiti ama tunaanza nani? Mwenyekiti siku zote ndo aga na nani? Anaanza msemaji?
Anaanza msemaji.
Okay. Ni jambo zuri, niwapongeze sana CFM. Yaani kwa kweli toka nimewafahamu ni mnagusa pia jamii sana sana. Yaani hongereni sana, mnaigusa jamii kwa watoto, wa mama, kufanya biashara.
Asante.
Kila yani mko vizuri. Sasa kwa jambo hili ambalo mmelifanya ni jambo jema la heri, ni sadaka. Sasa kwa sisi hapa na sisi tutaunga mkono. Ya, na naomba tukakae kama uongozi, nitawasiliana na Zura kwa sababu pia kuna sadaka na sisi tumeiandaa kwa ajili ya kupeleka sehemu tarehe 18.
Okay.
Ya, watu tumejitoa tu vizuri. Kwa hiyo nitawasiliana na wewe, tutatoa pia na sisi uniform kwa ajili ya watoto wao.
Ya watoto, sawa sawa.
Na ikiwezekana pia tutashiriki hiyo siku tarehe 25, 24 tutakuja kushiriki.
Tarehe 24. Yes.
Yeah.
Karibuni sana.
Kwa sasa hivi siwezi kutaja ni nini, nisije nikataja uniform moja, kumbe na uwezo wa watatu.
Yes.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa sisi sizungumzi mmoja kama Paris au kama Angela, tutatoa kama Dodoma Business Club.
Okay.
Yeah.
Tunawashukuru sana.
Itakuwa nzuri sana.
Asante sana sana sana.
Na tunawakaribisha sana, na endeleeni pia hapa hapa ni kwenu bwana.